Naitwa Doris Mollel, ni mwasisi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation, taasisi ambayo inahusika na kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kama mimi ambaye nilizaliwa na gramu 900 miaka 29 iliyopita. Siku ya leo ni siku maalum ambako duniani kote tunaadhimisha siku ya mtoto njiti duniani ama mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Siku ya leo tunaangalia kikubwa hasa ni makuzi na malezi ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, kama kauli mbiu inavyotuambia, pamoja kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kujali kesho yao. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutawaambieni leo kwa nini tunatarajia kupanga mipango mingi kwa ajili ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati na kujali kesho yake. Taasisi ambazo tumezialika tunazofanya nazo kazi kila siku zitatuambia zina mpango gani wa kujali kesho ya mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Na pia tumeamua kufanya shughuli hii jioni kwa sababu kubwa ya kuwasha taa za rangi ya zambarau ambazo zitamwangalia mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati. Muhimu hasa ni kuwakumbuka wale watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambao ni zaidi ya milioni 15 kila mwaka, na kati yao milioni 1 hupoteza maisha. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia wale wanaozaliwa. Je, tunawatengenezea mazingira yapi ya kuweza kuishi, waje kuwa kama watoto wengine, waje kuwa viongozi wakubwa, waje kuwa madaktari wakubwa na mengineyo. Kwa hiyo muhimu hasa ni hayo, na tutarajia mengi na zaidi kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Kukutana na changamoto ya ukuaji kwenye mara nyingi inakuwa muda mrefu au muda mfupi. Yaani unaweza kukuta mtoto anapata changamoto ya muda mfupi, na maana anaweza kuwa na allergy ndogo ndogo ambazo zinamkuta, akishakuwa mkubwa kidogo zinaondoka. Wengine hupata ulemavu kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hayo yote ni muhimu mzazi akayajua, ili anapozidi kukua yule mtoto anaendelea kumwekea jicho la ukaribu zaidi. Kwa sababu kawaida tumezoea tunaambiwa, oh, mtoto njiti muangalie kwa umakini pale anapozaliwa, akishakuwa hospitali. Baada ya hospitali hakuna anayefahamu kitu ambacho inabidi akifanye. Mtoto huyu bado anatakiwa aendelee kuwa kwenye uangalizi maalum mpaka pale anapokuja kuwa mtu mzima. Sasa unaweza kusema sasa anaweza kujiangalia mwenyewe.
Na mimi niungane na wazungumzaji waliotangulia kumpongeza sana Doris kama yeye, Doris kama Doris, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa mstari wa mbele na balozi mzuri wa kuendelea kustawisha afya na akijikita zaidi kwa watoto njiti. Na mimi nimefahamu Doris akiwa mdogo na yeye alikuwa njiti, lakini siamini kwamba anafanya hivi kwa sababu na yeye alikuwa njiti, lakini kwa sababu ya moyo mzuri mwema ambao Mungu amempa wa kusaidia watu wengine wenye uhitaji. Na katika hili hongera sana Doris, Mungu akubariki zaidi. Mimi nimetambulisha naitwa Polepole, na kwa kweli nilikuja kwa sababu ya kumuunga mkono Doris, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi mimi ni msimamizi mkuu wa sera, na leo nimejifunza na nimechukua yote. Niseme tu maneno machache ya kwamba chama kimeelekeza kwa serikali kwamba hospitali zote zinazojengwa za halmashauri kote nchini Tanzania sasa hivi zaidi ya 100 tangu ndugu Magufuli rais wa Tanzania aingie madarakani, zitakuwa zinatoa huduma za kuhakikisha ya kwamba watoto waliozaliwa kabla ya wakati, wenye uzito mdogo, wakiwemo njiti, wanapata huduma zote stahili ili kuhakikisha ya kwamba na wao wanafurahia haki yao ya maisha na kuishi kama sisi wengine. Na hii itakwenda sambamba na kuwa katika hospitali hizo na vyumba maalum vyenye joto ambalo watoto hawa wanalihitaji wakati wote, lakini na vifaa vingine tiba ambavyo wanavihitaji wakati wote. Napenda kuwajulisha ya kwamba chama kimeamua na tayari tunafanyia kazi na serikali. Hivi karibuni tumeielekeza iweke utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na bima kwa wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wakati wote ule wowote mtu akiumwa asipate changamoto ya kukosa matibabu kwa sababu hana fedha cash mfukoni. Hili tayari limeelekezwa, bunge limekwisha kuzinduliwa, na mojawapo ya kazi za mwanzo za bunge la 12 ni kuhakikisha ya kwamba Watanzania wote wanakuwa na bima ya afya ambayo wanaweza kumudu ili afya za Watanzania ziendelee kuwa bora kila siku.
Na mimi nimeguswa sana kama mdau wa kutetea haki za ujinsia na wanawake kwamba jambo la malezi ya watoto njiti tangu udogo liwe la kijinsia, kwamba na wakina baba nao kama ambavyo alivyosema daktari kutoka kule Aga Khan washiriki kwenye kangaroo care, yameita KFC. Kwa hiyo lisionekane kama ni jambo la wakina mama peke yake, lakini pia na wakina baba. Ingependeza hapa tulipotembea ungekuta wawili watatu na wao wameweka wale watoto kifuani, na hakika watoto wale watabarikiwa vizuri zaidi kama ambavyo wanaendelea kubarikiwa na mama zao. Maelezo ya Dr. Masawe Babu Njiti, nikimsema hivyo kama alivyojitambulisha mwenyewe, nikuhakikishie alichosema si ombi kwa serikali, na sisi kama wasimamizi wa serikali ni wajibu wetu. Tutaendelea kuhakikisha ya kwamba afya katika nchi yetu ya Tanzania ikiwemo ya watoto hawa muhimu na tunawapenda inaimarika wakati wote.
Kwa majina naitwa Sandra Oswald, mimi ni manager Vodacom, kitengo cha kujitolea katika jamii. Sisi leo hii tunashiriki kwenye hili tukio la maadhimisho ya watoto njiti duniani, tukiungana na Wizara ya Afya pamoja na kupitia Doris Mollel Foundation. Sisi kama wadau wakuu kwa miaka mingi kuanzia mwaka 2015 hadi sasa tumekuwa tukijikita katika masuala ya kuhamasisha uzazi salama kwa wakina mama, lakini tumekuwa pia tukijitahidi sana na kuwekeza ili kuokoa maisha ya watoto kwa ujumla. Katika mpango mkakati wetu wa taasisi yetu umedhamiria kwa kipindi cha zaidi ya miaka mitatu kupitia vipindi vyetu vifupi vya wafanyakazi kujitolea kama vinavyojulikana kama Pamoja na Vodacom, kujikita zaidi katika kupunguza vifo vya watoto pamoja na masuala ya majanga. Katika mchango wetu, ukiangalia uwekezaji wetu, tumeshawekeza zaidi ya milioni 100 katika hili swala, lakini pia tumeshafikia zaidi karibia wanawake 8,000 katika mikoa mbalimbali. Lakini tuna miradi yetu mingine mikubwa zaidi ya kuhamasisha uzazi salama. Tuna Wazazi Nipendeni ambao ni mradi wa SMS. Huo ni mradi ambao ulivumbuliwa na Wizara ya Afya ya jinsi kina mama watapata ujumbe mfupi ambao utawawezesha wao kumudu ile safari yao ya ujauzito. Lakini mradi wetu wa kwanza ya kuhamasisha uzazi salama ulikuwa ushirika wetu na ubia wetu na CCBRT ambao ulikuwa unaitwa mradi wa moyo. Ulijikita katika kupunguza matatizo ya fistula ambao kina mama walikuwa wanapata kuanzia 2012, na katika tafiti zetu zaidi ya kina mama 3,000 tumeweza kuwafikia hawa mama. Ni kwamba kwanza tuliwawezesha kupata usafiri bure kutoka mikoa tofauti tofauti kufikia CCBRT au washirika wa CCBRT ambao wanatoa huduma za fistula. Lakini pia tukaenda mbali tukaangalia mambo ya sera, jinsi ya kuweza kupatikana kwa mitaala ambayo itaongelea au itaelimisha zaidi kuhusu fistula. Kwa hiyo huu mradi ambao Doris ameuvumbua na tuko naye toka kipindi cha mwaka 2015 ni mradi mdogo ambao umekaa katika hii miradi mingine mikubwa ya sisi kujikita kuhamasisha uzazi salama Tanzania.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam, anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.